Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika ukumbi huu wa PTA katika viwanja hivi vya maonyesho ya Sabasaba, ambapo leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2018 Jumuiya ya Maridhiano Tanzania imeandaa kongamano kubwa kabisa hili la maombi kwa ajili ya mambo makubwa matatu.
Hii ya maridhiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Masauni, tuna vijana hapa ambao wamekuja kuipamba shughuli yetu hii. Najua hii ni shughuli kubwa kitaifa, ni kongamano kubwa tena la kwanza tangu kuundwa kwa jumuiya hii.
Lengo la kwanza ni kwa ajili ya kumuombea rais kwa ajili ya kutimiza miaka mitatu, kuombea amani ya Tanzania na kuombea uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa.
Kwa hivyo kuna vijana mbalimbali umewamisi, kwa hivyo nafikiria nikupe hiyo fursa uweze kuwaona, lakini hawa ninaowaleta saa hii, hata waheshimiwa viongozi waliotangulia kwanza wamechelewa kidogo, ila bahati nzuri wamefika wakati wa kula, tunasema Waswahili wamefika wakati wa kumega tu.
Na baada ya utambulisho sasa, ratiba inaonyesha kwamba kutakuwa na mada. Na mada ya kwanza itakuwa ni mada inayohusu amani, ambayo mada hii ya amani itakwenda kutolewa na Sheikh Nurdin A.
Kwa hivyo naomba niwakaribishe kwaya ya Adonai, tafadhali karibuni, kimbieni la katibu wetu.
Ahmad Mangochi. Nurdin Mangochi atakwenda kutoa mada ya amani. Mwakilishi anayemwakilisha rais leo ni naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamad Yusuf Mansini.
Kwa hivyo ni vijana wa katibu hawa, karibuni sana. Ni Adonai kwaya kutoka EAGT, karibuni kwa wimbo mmoja.
Hamad Yusuf ndio anayemwakilisha Mheshimiwa Rais.
Baada ya hapo ratiba itaendelea.
Na baada ya kwaya, kama nilivyokuambia, kwaya hii ya Adonai ikishakuletea wimbo huu mmoja, ratiba itaendelea. Na ratiba itakayofuata ni mada inayohusu amani kutoka kwa Sheikh Nurdin Mangochi. Tafadhali mtazamaji wa Shalom TV, endelea kufuatilia matangazo haya ya moja kwa moja.
Makofi mengine kwao Adonai. Ninayo furaha sana Mheshimiwa mgeni rasmi kumkaribisha mtoa mada wetu wa kwanza, kama ambavyo katibu mkuu alitangulia kumtambulisha, ni Sheikh Nurdin Ahmed Mangochi. Yeye atazungumza juu ya mada ya amani. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima, wakati namuinua, naomba tumpigie makofi ya nguvu tafadhali.
Mada inayoileta kwenu muda huu mfupi ni mada ya amani. Mada ya amani ina maneno mawili tu, maneno mawili tu, sio mengi. Mada ya amani, naomba munisikilize na muniazime masikio vizuri na tusikizane vizuri na uelewa wa mada hii naitoa hapa kwetu kwenye kongamano hili adhimu hapa Dar es Salaam, Tanzania, ambalo limeandaliwa vizuri sana. Kama ingekuwa inafaa kupiga makofi tungepiga. Mimi nisema kwamba mada ya amani ina maneno mawili. Neno la kwanza maridhiano. Hii kongamano la maridhiano. Sasa inatosha ili neno moja hili. Yaani tumeridhiana wote Tanzania, tabaka zote kufanya mambo yetu, na hii kuridhiana ndio amani. Hii ndio neno moja. Yaani sisi angalia, tuko hivyo, tuko wengi namna hii, tumeridhiana na tukaita kwamba maridhiano. Tuko hapa Dar es Salaam, Tanzania. Serikali inajua hivyo, serikali inatuunga mkono, serikali inatupa ruhusa, Serikali tunakuwa nayo hapa kwa ajili ya maridhiano. Sasa mimi nashukuru huyo aliyokaanza neno hili, alianza mada nzuri kweli kweli. Bila maridhiano hakuna amani, na amani ni maridhiano. Ndio nikasema mada yangu hii tutoke na mambo mawili tu. Mada ya amani, msingi wake wa kwanza kuridhiana. Ndio sisi tumeridhiana Tanzania nzima. Tumeridhiana katika nini? Kufanya mambo yetu Tanzania kwa amani, uchumi, mali, rasilimali, kwa wasikivu, serikalini, nyumbani, mtu mmoja mmoja, jamii yote, ili tukusudia nini? Yaani tukae na amani. Ndio maana tumeridhiana. La pili, amani. Ndio la pili. La pili, kuna kitu kinaitwa amani. Sasa unapoulizwa kwani amani nini? Amani kitu gani yani? Unasema amani, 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 amani. Watu wote wanasema amani, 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 amani. Nini maana ya amani? Amani ni maana yake ni kwamba kuna vitu viwili vinafuatana wakati mmoja. Kimoja kinaitwa utulivu na cha pili kinaitwa hofu, kuogopa. Pakiwa na hofu hakuna amani. Pakiwa na amani hakuna hofu. Unaona habari ilivyokwenda? Amani usio neno Yaani vitu viko viwili ili ujue maana, definition ya amani uijue ni kwamba vitu viko viwili vinafuatana kwa wakati mmoja. Mmoja anaitwa utulivu na wa pili yule anaitwa hofu. Kuna nyoka, sasa hapo pana hofu. Akitoka nyoka kuna utulivu, unaona? Kuna fujo, kuna vita, kuna kutukanana, kuna kutoelewana, kuna kubuguziana, hiyo inaitwa hofu. Hakufanyiki jambo. Yakitoka hayo, hicho kinachobaki ndio kinaitwa amani. Sasa sisi hapa ni watu wa dini. Watu wa dini, huu ni kama mtihani maalumu tunaulizwa, nyinyi watu wa dini, amani vitabu vyenu vinasemaje? Vinasema sema nini hii amani kitu gani na hofu kitu gani? Sasa mimi hapa leo nataka hivi, umu kwenye Qur'ani kitabu takatifu neno la amani limekuja mara 11. Unaona? Kwenye kitabu hiki Qur'ani habari za amani, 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 amani mara 11. Oh, usije ukafikiri kwamba nataka nisome. Kitabu hiki habari za amani, amani. Sasa na kwenye Biblia naye akisimama atasema amani imetajwa mara ngapi mle kwenye Biblia? Atasema. Mimi nasema kwenye Qur'ani humu neno amani limerudiwa mara 11. Sasa hiyo ni aibu. Unaona? Yaani mimi Nurudini, mimi Nurudini, mimi Nurudini mara 11, uone kwamba ni aibu. Kurudia rudia katika lugha, katika kuongea, ha? Yaani uwezi ukarudia rudia kitu. Ukirudia rudia ni si vizuri. Bakari nimemuona na amekwenda kwa mzee wake na atarudi kesho. Hauwezi kusema Bakari nimemuona, Bakari alikwenda kwa mzee wake. Hakuna hii.
Ukisema mara moja haitakiwi kurudia rudia. Kuna vitu kule vinarudisha vinaunganisha nyuma hapo. Sasa kama amani imeletwa humu mara 11, je, aibu sio aibu? Kwa akili za kawaida utadhani aibu. Kitu kikiwa na muhimu, yani, ni mimi kweli, ni mimi kweli, unaona? Mimi nitafanya hivi au wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi. Yaani kitu kile kina umuhimu. Kwa hiyo imerudiwa mara 11 neno la amani kuonyesha umuhimu wa amani, inatakiwa iwepo saa zote. Amani maana yake kwa karatasi hii, kwa research hizi, kwa makusanyo haya, amani karatasi yake hii maana yake ni utulivu wa kila kitu, utulivu, kupatikana mahala penye utulivu. Hiyo ukiulizwa amani ni kitu gani, ni utulivu. Sasa nchi kama haina utulivu haikaliki, haitawaliki. Msikiti kama huna utulivu hauswaliki. Kanisa kama halina utulivu watu hawaendi, hakuna misa. Hapa kama ingekuwa hakuna utulivu tusingekaa mpaka saa hizi. Amani kumbe ni utulivu na kuondosha ufisadi. Mahala penye ufisadi, ukijaa ufisadi hakuna amani. Hapo hapana amani hapo. Kwa sababu haki za watu zitapotea zote. Nadhani kwa sababu hii tu ndio serikali yetu hii imeridhia, na hata huyu aliyesajili mambo ya ndani huyo akasajili jina hili la maridhiano, kwa sababu amani ni hitaji la lazima kwa mtu, hitaji la lazima kwa mtu. Mtu anahitaji awe na afya, mtu anahitaji awe anakula, ana chakula, mtu anahitaji hiki, anahitaji hiki, anahitaji hiki, lakini vyote ni vidogo kuliko hitaji la amani. Amani ndio imeshinda katika hitaji. Watu wote wawe na amani. Kama unavyohitaji chakula, unavyohitaji afya, unavyohitaji mapesa, unavyohitaji majumba, unavyohitaji magari, na unahitaji nyingi, unataka vitu vingi, lakini vyote hivyo ni vidogo. Hitaji bora kabisa kuliko mahitaji yote ni amani. Hicho huwezi ukakwepa ukihitaji hicho. Wewe peke yako lazima uwe na amani. Sasa hapa mtaalamu mmoja ambaye ni Mtume Muhammad, yani Mtume the Prophet Muhammad, Muslim is Prophet Muhammad. Mtume Muhammad yeye anasema hivi, ukibahatika kupata mambo matatu utakuwa umemiliki dunia nzima, utakuwa ni mtu bora kabisa. Hapa jamani, tokeni na hayo matatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisoma habari za Biblia na nini tutataja wale watu, na huku kwenye Qur'ani humu tunamtaja Muhammad, lakini Muhammad na wenzie wanasema kitu kimoja, wote wanataka amani hao. Soma tu katika Biblia utakuta mambo ya amani mazuri tu. Soma tu kwenye Qur'ani utakuta. Sasa huyu mwalimu wetu anasema hivi, jamani, pateni mambo matatu. Mkipata mambo matatu mtakuwa mmemiliki dunia nzima. Haina taabu hata kidogo. La kwanza, Mzee Shabani nakukumbusha alivyosema, man asbaha minkum aminan muafan fi jismihi indahu qutu yaumihi. Man asbaha aminan fi sirbihi muafan fi jismihi au fi jasadihi indahu qutu yaumihi.
Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Haya ndio maneno alikuwa anataka bibi yule, tuseme Kiarabu, yuko wapi yule? Amekimbia eh? Shafahamu maneno, hatusemi hayo. Hapa anasema, anamaanisha hivi kwamba ukipata bahati ya asubuhi ukaamka ukajikuta una amani wewe na watu wako pale nyumbani pako na jirani zako, una amani, yani umeamka unajikuta una raha kwenye akili zako, kwenye dini yako, kwenye msikiti wako, kwenye kanisa lako, kwenye shamba lako, yani umejikuta una amani.
Naam.
Ili moja ukilipata hili. Alafu muafan fi jasadihi, ukajikuta kwamba una afya bora. Maana hizi afya hizi, kuna afya ya mgogoro. Sasa ukijikuta mguu unauma, tumbo limevimba, kichwa kinakata, unaona utakuwa una amani. Lakini ukiamka ukajikuta hivi muafan, yani uko na amani kabisa, mzima wa afya, fi jasadihi, mwili wako una afya. Sasa ushapata mawili. Alafu indahu qutu yaumihi, ana daily bread, una chakula asubuhi, cha mchana na cha jioni. Angalia raha yake, una amani, una afya bora, alafu una chakula. Hebu angalia mfano huo hapo. Mfano wako wewe inakuwa kama fakaanama hizati dunya kuluha bihadhafiriha, inakuwa dunia nzima umeipata. Unataka nini tena? Amani tayari unayo, usikii mabunduki kule, usikii kugombana kule, usikii maandamano, usikii chochote, eh? Usikia, eh? Unaona raha nyumbani, yani aminan fi sirbihi, nyumbani kwake au mtaani kwake au serikali, yani mkoani kwake, wilayani kwake, taifa lake, dunia yake yote, usikie milio ya bunduki. Yani hilo la kwanza. Alafu la pili, unajikuta muafan, ukijiangalia namna uko very strong, mzuri tu. Alafu inda hukuti yaumi, una chakula daily bread. Asubuhi unacho chakula, najua pale nitakula asubuhi na mchana nitakula na jioni nitakula. Hebu angalia starehe hiyo, wewe unakuwa kama umemiliki dunia nzima. Matendo yote ukifanya tendo, mtu yoyote akifanya bidii ya kueneza kitu ambacho si cha kumuudhi mwenzake, hicho ndio tunachokiita halali. Kitu hicho, yaani ukawa una kitendo lolote utakaolifanya duniani hapa leo, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, matendo. Maana watu wanafanya matendo mengi sana duniani hapa, matendo mengi tu, mara miiba embe, mara hivi. Kwa hiyo matendo yote yale utakayeyaona, utakayeyafanya, ikawa ukumuudhi mwenzako, ikawa ukuharibu haki za wenzio, ikawa ukuharibu amani ya watu, matendo hayo. Kwa mfano, mkwenda kusali msikitini, tendo hilo huoni zuri. Uko kanisani, huoni zuri hilo. Umekwenda kazini, ofisini, huoni zuri hilo. Lakini kinyume chake, ukwenda msikitini, ukwenda kanisani, umetukana watu, umekuwa na fitina, umekuwa nani, ishara za uvunjifu wa amani. Sasa ukifanya matendo ambayo hujauzi watu, hujauzi taifa, hujauzi kitu chochote, hayo ndio tunaita halali, na kinyume chake ndio tunaita haramu. Kwa hiyo si vizuri kufanya jambo ambalo utapoteza haki za mwenzako. Ukipoteza tu amani umepotea. Maasia ni uvunjifu wa amani. Unasema hivi, sitofanya maasi, hapo unaleta amani. Mungu anasema huyu mtu mzuri huyu, hatofanya maasi. Maana maasi mengi kwa mfano umekatazwa mengi na serikali hii, kwenye madini, kwenye gesi, kwenye korosho, kwenye mafuta, umekatazwa huko. Wewe ukaasi, ukaacha kutumia inavyotakiwa, ukulipa kodi na nini, naona amani haipo. Sitakwenda kwenye jela bwana, utahojiwa kila saa. Haya, kuna kitu unaitwa umaskini. Ukiuruhusu umaskini ndio umevunja amani. Amani haipo. Yaani wewe ufanyi kazi, maskini, fukara, umekaa nyumbani tu. Maana umaskini ni kwamba ufanyi kazi. Umaskini ukatae, ukiukataa umaskini ndio umefanya kitu cha halali, ndio umeleta amani. Ukiridhika na umaskini wewe yani umevunja amani. Hapakaliki sasa, watu wote kawa wafanye kazi. Haya, itakuwaje? Watu wote ingekuwa hawakuja huku wakaasi, hawakuingia ndani ya hall hii, amani ingekuwa wapi? Lakini watu wote wamekataa, wakaja, wamekataa uvivu. Kwa hiyo umaskini ukiukataa ndio amani. Umaskini ukiendelea nao ndio umevunja amani. Lakini kuna njaa, inatakiwa uikatae njaa. Uwe na mashamba, uwe na maduka, uwe na nini, usikia? Ndio njaa lazima utafute mbinu za kutafuta njaa iondoke. Lakini ukiruhusu njaa ikawa unayo njaa saa zote, wewe amani haipo. Mwisho kabisa na kuonea huruma, kama nilivyokuambia, Tanzania hapa sote tunakubaliana kwamba ni nchi ya amani. Unaona? Tanzania hii tunaita kisiwa cha amani. Tayari tumeshajibweteka neno hilo. Kila mtu anasema mna hiyo. Tanzania nchi ya amani, kisiwa cha amani, kisiwa cha amani, kisiwa cha amani. Jamani, hii sifa namna hii si nzuri, si nzuri? Nzuri. Tuna amani, mahala pana amani nzuri, ni mzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi ni mzuri, mahala sifa hii ni nzuri, amani, amani. Sasa uzuri wa sifa hii, kila kitu kizuri mwenzio anachukia. Unaona? Wakati tunasifiwa sisi hapa kwamba Tanzania ni nchi ya amani, basi watu wengine pembezoni hawaridhiki na hili, hawapendi, hawatopenda kuwa sisi tuendelee na amani. Haiwezekani. Kwa hiyo anaanza chokochoko, analeta plani zake ili kuvunja amani siwepo. Sasa nataka ujue wewe, usije tu ukafurahi kwamba Tanzania nchi ya amani alafu ukaacha kulinda hiyo amani yenyewe. Amani sawa unayo, sikia, lakini wewe unailinda linda vipi hii amani? Unafanyaje mpaka ikawepo? Kwa sababu watu wanachukia wewe kuwa na amani. Sio kila mtu anafurahi. Ndani Tanzania humu ndani humu nje ya Tanzania lazima anakasirika tu. Ndio kawaida. Yaani neema, mtu akipata neema, msikia mtu mwingine anachukia, ni kawaida. Kwa hiyo sisi Tanzania ni watu wa amani, tumesikika kama hivyo. Haya, ninachosema, ninachotoa darsa kwenye mada yangu hii kwamba baada ya kwamba wewe umesikia sana hivyo, inabidi utafute mbinu sasa za kumziwia yule atakayekasirika kwamba wewe unafaidi amani. Lakini huwezi kupata mbinu mpaka ujue yeye anachukua mbinu gani. Na hilo mimi nimefurahi kwamba ninapotoa darasa hii, serikali hii iko mbele yangu, mnanisikia. Kwa hiyo nataka niseme hilo kwamba yule jamaa amekasirika, dunia nzima anakasirika.
Hataki kuwa Tanzania kuwa na amani, hataki. Sasa anatengeza mbinu yeye za kwamba amani ya Tanzania iondoke. Sasa na wewe unatakiwa uilinde isiondoke. Hapo ndio ninapotaka kushirikisha serikali yangu sikivu ya Tanzania kwenye darasa langu hili. Kuna kumbe wale wanaochukia wote wale, kuna kitu kinaitwa curriculum, mitaala. Serikali hii yetu ya Tanzania, hata Afrika Mashariki kote huku, kwenye mitaala mle somo la dini limekuwa la hiari. Yaani makanisani somo la dini kwenye mashule limekuwa la hiari. Yaani somo la dini katika mashule huko, mtu akitaka anaweza akaendelea kusoma lile Bible knowledge au Islamic knowledge, unasikia, akitaka. Na tena basi kuna hatua zingine, unasikia, ile pasi ile haitambuliki sana. Kuna kiwango fulani inakubalika Tanzania na kuna kiwango fulani ukubali ile pasi ile. Unasikia? Sasa sisi watu wa dini tunaanza kufundishana tangu huku, tangu kwenye chekechea, shule ya awali, primary, sekondari, chuo kikuu, katika dini huku. Huku tayari silabasi zetu ziko hizi. Sasa mimi nasema serikali ikiona vizuri, ikipendezwa, ikiona vizuri na ikapendezwa, na kwa kuwa mnatutumaini watu wa dini, tuna mchango. Kwa hiyo silabasi zetu hizi mtazame kwanza kidogo ziingie kule, iwe somo la lazima hivi, kwa sababu yale wale wanaevunja amani wale wamekimbilia kule, jamaa wanawasomesha kule, yaani wanawasomesha tangu darasa la kwanza, wamesomesha kule, usikia, wanapeleka ile chokochoko zile katika mashule kule Marekani, wapi nani namna hiyo, wanapeleka kule kwenye chekechea, awali, primary kule. Sasa kule somo la dini hili likiwepo kule utakumbana na lile, kwa hiyo amani itazidi huku. Lakini hivi tulivyo hivi, wale wanakwenda kule, mtoto huyu akimaliza sekondari, msikia, alafu uje mfundishe habari za dini hizi, msikia, inakuwa tabu. Yeye tayari nice to see you, nice to meet you, basi kwisha, ana mpango wote. Jamaa maneno. Kwa hiyo ni kweli kuna maadui, lakini wanapitia mlango gani? Wanapitia katika mitaala. Kwa hiyo sisi watu wa dini huku tumejipanga mitaala yetu tangu chekechea kule tunafundisha. Ndio maana ukatuona tumebobea habari ya imani, tumeanza kule, tumebobea sisi tangu chekechea pale, tangu mtoto tunaye nyumbani. Malezi yetu ni huyu hapa, twende kanisani, twende msikitini, usimtukane huyu, fanya hiki, amani tupu. Unasikia? Lakini unaona, lakini katika shule kule, unasikia, hakuna masomo yetu haya. Masomo yetu ya kule yakifika yanakuwa ukitaka supplementary. Unasikia? Kama utataka unaweza ukafanya nani Islamic knowledge au ukafanya Bible knowledge, ukafanya kama unataka, lakini physics, chemistry na biology, mathematics, hizo basic mathematics. Sasa hao jamaa wanapitia kule mpaka wametuvunjia amani yetu. Alafu sisi tumebaki sasa na dawa moja tu. Dawa hii tunaikuachia mgeni rasmi. Ukiangalia angalia basi angalau hivi masomo yetu ya dini haya. Ukitaka sisi tuwe na faida sana katika serikali. Mkitaka mkiona hilo, msikie tuwe na faida sana katika serikali. Kwa hiyo hebu tazameni silabasi zetu hizi. Msikie, alafu mchukue kidogo mseme somo hili hapa lazima hapa katika sekondari, lazima katika primary, lazima basi. Sasa kule itakuwa sinasomesha kule ndani kule, hawatuwezi tena, amani itaendelea.
Nimekuambieni mwanzo kwamba mimi nimekusudia mada, nimekusudia kutoa mada, sikukusudia kuhubiri. Nimalize tu niseme hivi, darasa langu linakwisha hivi: panapokuwa na amani mambo yote yatafanyika. Panapokuwa na hofu mambo yote hayafanyiki. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane siku nyingine.
Hayo makofi hayatoshi, yaongezeke mengine mengi tafadhali kwa Sheikh wetu Nurdin Mangochi. Makofi na vigelegele wakati tunamkaribisha mtoa mada wa pili, mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa, ambaye yeye ni mwangalizi wa Wapo Mission International.
Asante sana MC, mgeni wa heshima, naibu waziri wa mambo ya ndani, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Nimeshukuru kwanza kusikiliza aliyetangulia kuzungumza, shehe wetu hapa, na wakati anaongea nilikuwa na wasiwasi kwa sababu baadhi ya pointi zangu akawa anazinukuu, yani ananifilisi kwenye mada yangu mimi, kwa sababu nitakapozirudia watasema kama alivyosema shehe. Lakini kwa sababu platform hii ni ya maridhiano, sitafanya marudio kwa kukomboa wakati. Amenirahisishia na kunipunguzia mzigo wa maelezo mengi. Kwa hiyo mniruhusu, badala ya kuyarudia yale, nitakuwa nikisema kama alivyosema shehe. Kwa habari za amani kama alivyosema shehe. Jambo la pili, nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hii jumuiya ya maridhiano, hata kuniona mimi nilipokujificha na hata kunichomoa huko nije nishiriki katika kuwasilisha mada ngumu ya uzalendo. Naita ni mada ngumu. Hata nilipoambiwa kuzungumzia mada hiyo nilijiuliza maswali, kwa nini mimi na kwa nini mada hii? Lakini nimezoea pale unaposhirikishwa jambo la maana kubwa kama hili, kukubali hata kama uwezo wako ni mdogo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayejua nani amtumie wapi na kwa namna gani, ili ukiwa ni mdhaifu jambo likafanikiwa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayetukuzwa, wewe hutabeba sifa. Utasema kwa kweli nilikuwa sina kitu, lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia. Kwa hiyo mimi si bingwa wa kuzungumza mada ya uzalendo kwa sababu ni mada ngumu. Ila nilipotafuta tafsiri yake kwa Kiswahili sanifu, maana maneno haya unapoyatumia ni vizuri kwanza kujua maana yake, ndipo uelezee mantiki ya maneno husika. Kwa hiyo nikarejea kwenye kamusi kutafuta hivi uzalendo maana yake nini. Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, uzalendo maana yake ni hali ya mtu kuwa tayari kuifia nchi yake, au hali ya kuwa mzalendo. Hali ya mtu kuwa tayari kuifia nchi yake. Niliposoma hilo neno kuifia nchi yake, nikaenda kutafuta huyo mzalendo sasa ni nani, kwa sababu kama ni mzalendo ametajwa mzalendo, huyo mzalendo ni nani? Nikakuta naelezwa mzalendo ni mtu anayependa nchi yake na yuko tayari kuifia. Mtu anayependa nchi yake na yuko tayari kuifia ndiye mzalendo. Ni kwa kama maana yake neno hili uzalendo na mzalendo ndio kama tafsiri ya kamusi inavyosema, kama tafsiri yake bado ni hii mpaka leo, maana yake ziko kamusi mpya na maana ikawa imebadilika, lakini kama ndio hii hii, basi mada hii ni nzito. Mtu aliye tayari kuifia nchi yake. Sasa baada ya kupata hiyo maana, nikapata kazi kubwa ya kujaribu kutafuta vitu vinavyoweza kutusaidia kwa muda mfupi kujua kwamba huu ndio uzalendo, na mtu kama anavifanya hivyo basi huyu ndiye mzalendo. Na hivyo vitu vichache ndio nitavizungumzia kama viashiria vya uzalendo, na nitavizungumza kwa kuvitaja, sita tafsiri kila kimoja kwa mifano mingi, kwa sababu kongamano hili ni la watu wazima, wazee kama shehe. Ukitaja neno anajua maana yake hata zaidi ya 10 kwa lugha tofauti. Kwa hiyo si vizuri kumpotezea muda kwa maneno mengi, lakini kwa tafsiri ya uzalendo, kama ungeniuliza mimi, wewe Askofu Sylvester Gamanywa ni mzalendo? Tupe ushahidi kwamba wewe ni mzalendo. Sasa nasema hivi na nashukuru kwamba tuna mgeni mzuri, rafiki wa karibu, naibu waziri. Angekuwa mheshimiwa mwenyewe nisingesema haya, lakini kwa sababu hayupo nasema mbele ya rafiki, na najua hayatamfikia, hata ya hifadhi. Wakati nikiwa kijana mwaka 78, Tanzania katika serikali ya awamu ya kwanza ilivamiwa kule Kagera. Mimi ni mzaliwa wa Kagera. Na zilipokuwa zimeanza zile chokochoko, nilikuwa kwenye chuo cha mafunzo ya kijeshi Old Shinyanga, jeshi la wananchi. Na baada ya mafunzo yale, zoezi la mafunzo yale, Nikawa ni miongoni mwa wale waliokwenda kule mpakani kuifia nchi. Na nakumbuka wakati tunajiandaa kwenda vitani, kuna fomu ambayo nilijaza. Ni fomu ya kifo. Yaani unasema unajaza fomu, unakwenda, uwezekano wa kutokurudi ni mkubwa kuliko wa kurudi. Kwa hiyo andika mrithi wako, andika yakitokea huko ambayo ndo unayafuata, usirudi, nani apate fidia ya uhai wako ambao umeutoa kwa ajili ya nchi. Nikiwa kijana, imeshapita miaka 40. Sasa hivi mimi ni mzee, si mzee kama shekhe hapa, lakini ni mdogo wake, ni mzee mdogo wake. Wakati tunakwenda kule mstari wa mbele, tulikuwa tunaita mstari wa mbele, Rais marehemu Julius Nyerere alituhutubia. Alizungumza maneno ambayo yalinifanya mimi na wenzangu, nazungumzia mimi, yalinifanya mimi nisikie niko tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu. Na tukawa tunaimba wimbo maalum, na hapa na ahidi. Wanasema ni mapinduzi, kulikuwa na mwingine huo ulikuja baadaye kidogo, lakini naahidi kwamba uhuru wa nchi yangu nitaulinda mpaka kufa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi ni mzalendo kwa ushahidi upi, nilipokuwa kijana nilikuwa mzalendo wa vitendo. Na sio mimi tu peke yangu, wako wengi tu. Lakini hiyo kwangu mimi imekuja kwenye tafsiri ya uzalendo. Mtu anayekubali kufia nchi yake. Sasa si lazima tufikishwe kwenye mahali ambapo lazima tufie vitani ndio tuwe wazalendo. Kuna viashiria muhimu sana vya kujitambua au kutambua uzalendo ni nini. Nitavitaja viwili vitatu, alafu nitajumuisha mada yangu na nitaenda kuketi. Kiashiria cha kwanza cha uzalendo ni mtazamo chanya wa kuisemea na kuitakia mema nchi yako. Mtazamo chanya wa kuisemea na kuitakia mema nchi yako. Ni swala la mtazamo. Mtazamo unaokuwa umejengwa na mazingira yanayojumuisha kama alivyosema Sheikh, amani. Katika mazingira ya utulivu na amani, kama alivyosema Sheikh, uzalendo unaweza kuonekana pale ambapo mtu ana mtazamo chanya.
Positive mindset about your country. Mtazamo chanya wa kusemea na kuitakia mema nchi yako. Kwa hiyo ukitaka kusikiliza katika jamii, kati ya mtu na mtu, au katika kusanyiko, au mahali ambapo watu wanafanya mawasiliano, hata kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye mawasiliano mengine, watu wanasema nini kuhusu nchi, na wanasema mambo gani yenye mwelekeo gani kuhusu nchi. Ukisikia kauli ya mtu anayesema mema juu ya nchi, hata kama mazingira yaliyopo hayaonyeshi kufurahisha, lakini bado huyu mtu mtazamo wake akayaona yaliyo mema, hata kama ni machache, akayasema hayo. Huo ndio uzalendo. Huo ni uzalendo. Kwa hiyo hicho ndio kiashiria cha kwanza, mtazamo chanya wa kuisemea na kuitakia mema nchi yako. Na kiashiria cha pili, kama tukitafuta, tunaposema nchi tuna maana gani? Maanake nchi na una msamiati pia. Tunaposema nchi, kuipenda nchi, kuwa tayari kuifia nchi, unafia nini? Unafia nini? Kuna vitu vikubwa vitano ndio vinajumuisha nchi. Hivi vitu vinaitwa rasilimali za asili, vitu vitano. Cha kwanza ni ardhi. Ardhi. Cha pili ni maji. Cha tatu mimea. Cha nne mifugo. Cha tano madini. Hivi vitu vitano vinaitwa rasilimali za asili za nchi husika. Katika Biblia ambayo mimi ndio mhubiri wake, inaviita vitu hivyo vitano mali za Mungu alizomrithisha binadamu duniani. Mali za Mungu ni mali za Mungu, si mali za mtu. Ni mali za Mungu kwa sababu zimeumbwa na Mungu. Dunia, nchi, ardhi imeumbwa na Mungu. Maji ni uumbaji wa Mungu. Mimea ni uumbaji wa Mungu. Mifugo ambayo ndio wanyama ni uumbaji wa Mungu. Madini ni uumbaji wa Mungu. Na kabla ya anguko la binadamu katika dhambi, kwa mujibu wa Biblia, Mungu aliviweka hivi vyote katika kitu kinaitwa bustani ya Eden. Akamuumba binadamu, mwisho akamuweka, akamkabidhi hivyo vitu. Hivyo vitu vitano, uchumi wa ulimwengu mzima unategemea vyanzo hivyo vitano. Matajiri wote wa ulimwengu, utajiri sio fedha kwa maana ya zile karatasi. Utajiri ni hizi rasilimali za asili ambazo Mungu alimrithisha binadamu. Hizi anamiliki tajiri, anamiliki maskini, mwenye elimu, asiye na elimu, mfupi, mrefu. Kila mtu Ana uwezo wa kuwa na hivi vitu vitano na akaishi asiwe fukara, asiwe maskini. Nakubaliana kama na Sheikh alivyosema kwamba umaskini unafugwa na uvivu, kuto kufanya kazi, kwa lugha nyingine kuto kupenda na kuthamini rasilimali za asili za hivi vitu vitano. Sasa uzalendo utaonekana pale ambapo sisi tunathamini na kulinda rasilimali za asili ili tuzalishe, tumiliki uchumi unaotokana na vitu hivi vitano. Na Tanzania imebarikiwa na Mungu kwa vitu hivi vitano. Tukiwa fukara ni kosa letu. Kama tumezaliwa mafukara si kosa letu, kwa sababu tumezaliwa kutokana na mazingira tuliyotolea. Lakini ukishakuwa mtu mzima miaka 18 na kuendelea, ukaendelea kuwa fukara, Tanzania ni kosa lako. Kwa sababu vyanzo vya uchumi endelevu katika Tanzania hivi vitano vipo, na mtu anayejishughulisha na kuweka bidii katika hivyo, huyo ndiye mzalendo. Kiashiria cha tatu cha uzalendo ni hapa, Mungu atusaidie kuelewana. Kutetea na kulinda maadili mema ya kiimani na kijamii kwa kudumisha utu, uungwana na sorry, huyo anataka kunichanganya. Kuthamini, kulinda na kutetea maadili mema ya kiimani na kijamii kwa kudumisha utu, uungwana na ubinadamu katika jamii. Sheikh amesema habari za mitaala mashuleni kuhusu dini. Alichokuwa na kilenga ni maadili, maadili ya kitabia. Maadili ya kijamii ni zile taratibu na mila na desturi za makabila yetu na koo zetu ambazo huwa zinachuja na kufikia ukomo. Lakini maadili ya kiimani yaliyotokana na maandiko katika misahafu yetu hayabadiliki, yapo vizazi vyote. Sasa maadili ya kiimani na maadili ya kijamii, kwa maana ya maadili mema, mtu anaye ya thamini hayo, huo ni uzalendo. Nifupishe kwa kumalizia kwenye viashiria kwa neno moja tu, kiashiria kimoja: kutii, kutambua na kuheshimu mamlaka zilizowekwa katika nchi. Kiashiria cha uzalendo kinathibitishwa kutambua, kuheshimu na kutii mamlaka zilizowekwa katika nchi. Naposema mamlaka zilizowekwa katika nchi, kwa mujibu wa Biblia, sio serikali peke yake. Ziko mamlaka kuanzia ngazi ya familia. Mwenyezi Mungu ameweka mamlaka katika familia. Ndani ya misahafu kuna amri zinazowaadibisha watoto kuheshimu wazazi. Ndani ya misahafu kuna maandiko yanayolazimisha kila mtu kuheshimu ndoa. Ndoa ya mke au ya mwanamume na mwanamke.
Sasa najua hapa tuna mchanganyiko, inawezekana ikawa ndoa ya mwanamume na wanawake au ndoa ya mwanamke na mwanamume na mwanamke, lakini ili mradi ushahidi wa Biblia unazitambua zipo, ya mume na mke au mume na wake, zimo katika Biblia. Sasa sio kama na promote hiyo, lakini nazungumzia tulioko hapa tumegawanyika katika mtindo huo, lakini ndoa lazima ihusishe mwanamume na mwanamke, si vinginevyo. Sasa hiyo ni mamlaka Mungu ameiweka katika familia, na mamlaka hiyo ndio kituo cha maadili katika jamii. Alafu ziko mamlaka za kijamii, alafu iko mamlaka iliyo kuu kwa maana ya serikali na vyombo vyake vya dola. Uzalendo ni mtu kuipenda nchi yake na kuwa tayari kuifia. Sasa hufii nchi jina. Uzalendo lazima kupenda mamlaka iliyopo na kuwa tayari kuifia. Mimi niliposaini ile fomu ya kifo, nilikuwa nakwenda kumfia amiri jeshi mkuu ambaye ameamuru sasa niende kupigania uhuru wa nchi yangu. Ilikuwa ni amri ya amiri jeshi mkuu, na niliapa kwamba sitarudi mpaka nchi yangu imekombolewa. Na kuna ambao hawakurudi na kuna ambao tulirudi. Lakini kilichotuwezesha kushinda si kwa sababu tulijiamulia wenyewe uhuru binafsi wa kwenda kupigana tu, hiyo iliratibiwa na mamlaka iliyokuwepo. Kwa hiyo uzalendo kiashiria kimojawapo ni kule kutambua, kuheshimu na kutii mamlaka zilizowekwa. Tena kutii pasipo shuruti. Nimalize kwa kusema kwamba, kwa sababu nikisema hayo hapa naelezea viashiria vya uzalendo, na siko kwenye dini au kwenye siasa kutetea imani fulani au itikadi fulani. Mada ni uzalendo. Na katika uzalendo huu maana yake ni kwamba tuna serikali moja, tuna rais mmoja, amiri jeshi mkuu mmoja, mwenye amri ya kusema nenda vitani au usiende. Huyo amri yake ya mwisho ndiyo tunayoifuata. Lazima tuwe tayari tumpende na tuwe tayari kumfia. Sio kumfia kwa maana ya kunywa sumu. Maana yake ni kwamba yeye ndiye anayewakilisha mamlaka ya Mungu kwetu duniani. Tunapoomba dua sisi na sala kwa Mungu hatumuoni. Lakini anapoamua kujibu Mungu dua na sala, ana mahali anapopitia kujibu dua na sala zetu. Anapitia mikondo miwili. Mkondo wa kwanza ni serikali iliyopo. Sasa nisije nikaondoka hapa bila kusoma hata andiko moja, nitaonekana kama vile mpagani. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza kina mpaka sura ya 8 inaelezea haya nayoyazungumza kwa upande wa dini ya Kikristo. Maaskofu, wachungaji na vyeo vinginevyo vilivyopo sasa na vitakavyokuwepo kesho. Sisi tuko chini ya amri iliyotamkwa na kuandikwa na mitume waliotangulia. Aliyeandika Warumi ni Mtume Paulo, na akawa analiagiza kanisa kutii mamlaka zilizopo, na akisema mamlaka zilizopo zimeridhiwa na Mungu. Lakini huyu aliyekuwa anasema ameridhiwa na Mungu alikuwa ni mfalme ambaye anatesa na kuchinja na kuchoma Wakristo mishikaki. Hakuwa kiongozi ambaye yupo kwa mujibu wa demokrasia ya uchaguzi wa wengi. Alikuwa ni mfalme ambaye ni mfalme Mungu mtu anayeabudiwa kama Mungu na kutolewa dhabihu. Na Wakristo wakakataa, sisi hatuwezi kukuabudu wewe. Paulo akawaambia, kwa habari za kumwabudu Mungu sawa, lakini kwa habari za kushindana au kupingana na mamlaka, hilo jukumu Yesu hakutupa. Tutii mamlaka zilizopo. Kwa hiyo swala la kutii mamlaka zilizopo si uchaguzi wangu kwamba napenda au sipendi, ni uzalendo wangu kwa neno la Mungu. Kama alivyosema Sheikh kwamba yaliyoandikwa katika msahafu hayana mjadala. Huwezi kusema tubadilishe. Hakuna, hatuna hiyo mandate ya kubadilisha, na kilichoandikwa kimeandikwa, tumekikuta na tutakiacha. Sisi wajibu wetu ni kutii kilichoandikwa. Sasa hii inaweza isifurahishe watu au ikawaudhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hilo sitaomba radhi, kwa sababu neno la Mungu ndivyo linavyosema na lazima tulitii. Ndio linaloagiza kutii mamlaka, ni agizo la Mungu. Alafu la mwisho ambalo wengine wataudhika zaidi, haya maandiko yanasema mkuu wa nchi ni mtumishi wa Mungu. Sasa hiyo ndio inayokera wengi zaidi. Ni mtumishi wa Mungu, na imeandikwa mara mbili katika hiyo sura, mtumishi wa Mungu katika nini? Mtumishi wa Mungu katika nini? Serikali zote duniani za aina yoyote, ziwe za demokrasia, ziwe za kisultani, ziwe za kifalme, ziwe za kijeshi, ziwe za kimabavu, zozote zile zinafanana katika mambo matatu kwa mujibu wa neno la Mungu. La kwanza, serikali zote zipo kwa ajili ya kulinda amani na utulivu wa raia wake, kama alivyosema Sheikh. Na ndio maana kuna majeshi ya ulinzi, ni mojawapo ya chombo cha dola kwa ajili ya amani na utulivu wa raia. Lakini cha pili ambacho serikali zote duniani zinafanya, zote zilizoendelea na ambazo hazijaendelea zinafanya, kwa sababu zinafanana, ni kudhibiti uasi katika jamii. Kudhibiti uasi katika jamii. Ndio maana kuna msamiati wa nguvu za dola. Ukisikia nguvu za dola, maana yake ni kudhibiti uasi.
Na hapa tunaye mwakilishi wa nguvu za dola, Mheshimiwa Naibu Waziri. Majeshi ya polisi yapo kwa ajili ya usalama wa raia, lakini kimsingi ni kudhibiti uasi. Uasi ni aina yoyote ya uvunjaji wa sheria. Kwa hiyo uzalendo unaothibitishwa kwa kutii mamlaka ni kwa sababu ya kupenda nchi kuto kuendesha uasi utakaosababisha kukutana na udhibiti wa nguvu za dola. Na la tatu na la mwisho ni kutoza kodi. Serikali zote zinatoza kodi, na sisi kwenye msahafu tumeambiwa kutoa kodi. Kodi ni agizo la Mungu, lakini ndio kwa njia hiyo serikali zinapata mapato ya kuendesha maendeleo na huduma za jamii. Sasa bila kutii na kutambua, maana yake ni kwamba tutafanya serikali ianze kushughulika na hii namba 2, kutumia muda mwingi kudhibiti uasi badala ya kuendelea kutoza kodi kwa ajili ya maendeleo na huduma za jamii. Kwa uzalendo utafsiriwe kwa kushirikiana na mamlaka zilizopo ili tuweze kuishi kama alivyosema Shehe kwa utulivu na amani. Na ndio maana katika kongamano hili tunakwenda, mojawapo ya kazi ambayo itakiwa tuifanye ni kuombea mkuu wa nchi na mamlaka zilizoko chini yake, ili sisi ndio tuweze kunufaika na utulivu na amani. Kwa swala kuombea mamlaka ni uzalendo. Uzalendo lazima utokane na mapenzi ya hiari katika nafsi zetu. Nje ya hapo, uzalendo unahitajika uingie kwenye mtaala kama alivyosema Mheshimiwa Sheikh, ufundishwe kuanzia nursery school uzalendo ni nini, ili tukuze kizazi cha uzalendo. Maanake kilichopo sasa 65% ya population ya Watanzania ni vijana ambao msamiati huu wa uzalendo ni nadharia, hawajaiishi kwa uhalisia. Asanteni kwa kunisikiliza.
Hapana, hebu tuongeze makofi mengine ya nguvu tafadhali, ya nguvu.
International Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa ndio amemaliza kuwasilisha mada yake ya umuhimu wa uzalendo. Askofu Gamanywa ameongea mambo mengi kama ulivyomsikia, na mojawapo amesema njia mojawapo ya kuonyesha uzalendo wetu ni kuwa tayari kushirikiana na serikali kutimiza yale majukumu ambayo yanaweza kupeleka mbele taifa letu.
Nimesema awali nikaja kustuliwa
Ndivyo anavyomalizia hivyo Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, na kabla yake ulimsikia shehe ambaye yeye alizungumzia kuhusu amani. Lakini kinachoendelea hivi sasa ni uongozi huu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania unakwenda kusoma risala. Risala inakwenda kusoma sana viongozi wa taasisi hii ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, na baada ya risala hiyo basi makamu mwenyekiti atakuja kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Kwa hiyo kwa sasa tunakwenda kusikiliza risala, na baada ya risala mwenyekiti wa jumuiya hii atamuinua mgeni rasmi. Kama nilivyokuambia mtazamaji, mgeni rasmi wa leo ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Rais ni naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamadi Masauni. Yeye ndio ambaye amemwakilisha rais na ndio ambaye atazungumza siku ya leo. Kwa hiyo katibu mkuu yupo kwa ajili ya risala, na kama nilivyokuambia, baada ya risala mgeni rasmi atasimama, na akisimama basi atatoa hotuba yake, na baada ya hotuba kutakuwa na kile kilichotukusanya hapa, maombi. Na nikukumbushe tu, Hili ni kongamano kwa ajili ya maombi, kumwombea Mheshimiwa Rais, kuombea amani ya Tanzania na kuombea uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Naomba nikupe nafasi tena umsikilize Katibu Mkuu kwa ajili ya risala inayoendelea.
Kwa mujibu wa ratiba, saa hizi ni saa za mgeni rasmi kuzungumza. Niombe Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu kwanza risala hii nishakutumia unayo, na Mheshimiwa Rais anayo, na kaisoma kwa muda wa siku sita. Kwa maana hiyo najua nikuachie nafasi, watu wana hamu na wewe, hata mimi hawataki kunisikiliza. Kwa hiyo mimi nikuombe kwa heshima na taadhima, wakati utakapomaliza kuhutubia watanisikiliza, kwa sababu nitakuwa natoa shukrani.
Baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba, baba huyo. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri Hamad Masauni, mambo ndani ya nchi. Karibu sana.
Tanzania ni yetu. Tanzania ni yetu. Tanzania ni yetu. Asanteni sana. Bibi Asha Kassim Nassor, makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Askofu Oswald Mlay, katibu wa Maridhiano wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali ambao mmehudhuria hapa, viongozi ambao mpo meza kuu, ikiwemo watu wa mada za kusisimua na za aina yake ambazo zimewasilishwa hapa. Mada ambayo inahusu amani ambayo imewasilishwa na Sheikh Nurdin Mangochi, na mada ya umuhimu wa uzalendo ambayo imewasilishwa na Askofu Sylvester Gamanywa. Viongozi wote wa dini ambao wamehudhuria katika kongamano hili, ndugu wanajumuiya, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za jioni. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kuweza kunijalia mimi pamoja na nyinyi nyote kuwa na afya njema, kuweza kujumuika hapa katika shughuli hii muhimu sana. Lakini kwa dhati ya moyo wangu naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuniteua nije kumwakilisha kwenye kongamano hili. Hii ni heshima ya kipekee kuzingatia kuwa nafasi yake angeweza kumteua mtu yote, lakini kwa umuhimu wa tukio hili na kuzingatia amani ya nchi kwamba ndio kila kitu, na kwamba sisi wizara yetu ndio tumepewa dhamana ya kusimamia usalama wa raia na mali zao. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona ama kwa uono muhimu wa sisi kuja hapa kuweza kushirikiana na nyinyi katika siku hii kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Angependa sana yeye mwenyewe kuwepo hapa na nyinyi. Anathamini, anatambua sana kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya, na yuko pamoja na nyinyi. Lakini kama mnafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wetu ana majukumu mengi sana makubwa, kama ambavyo jukumu hili lipo. Kwa hiyo wakati mwingine sisi ambao ametupa dhamana ya kumsaidia kwa nafasi mbalimbali kutukaimisha kuweza kumsaidia katika mambo mbalimbali ikiwemo hili tukio la leo. Kwa hiyo nitamwomba sana Mwenyezi Mungu aniongoze leo niseme ambayo pengine hata mwenyewe Mheshimiwa Rais angekuwepo hapa angeasema. Najua nisiweze nikafikia kwa kiwango chake, lakini angalau basi hata kwenye kivuli nipitie. Lakini kwanza ni wapongeze sana jumuiya hii ya Maridhiano Tanzania. Ni wapongeze kwa mawazo ya kuanzisha jumuiya hii, lakini sio kuanzisha tu, mpaka kuifanya mpaka leo ikaendelea kudumu na kuimarika. Sio jambo dogo. Maana katika utambulisho nimeona hapa kuna utambulisho wa uwakilishi kutoka katika mikoa mbalimbali nchini. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini niwapongeze pia kwa maandalizi ya shughuli yetu. Na mimi kwa kweli leo hapa nimekuja nimejifunza vitu vingi. Na naamini pengine kama tungelikuwa tuna muda wa kutosha, pengine labda siku nyingine mkiandaa utaratibu wa michango na majadiliano, tunaweza kusikia mengi zaidi. Ni upongeze viongozi wote ambao mmezungumza kabla, lakini pia nipongeze mada nzuri zenye kutoa elimu kubwa sana zilizotolewa na shekhe pamoja na askofu kuhusiana na mambo mawili ya msingi ya amani na uzalendo, vitu ambavyo ni muhimu sana katika ustawi wa taifa letu. Lakini mada ambazo zimezungumzwa za amani na uzalendo, mimi sina ubavu wa kugusia chochote. Anapomaliza Shekhe mzito kama Sheikh Nurdin na askofu mzito kama Askofu Sylvester, mimi nasema nini? Mtu kama mimi kweli, maguji kama haya wameshazungumza. Kwa hiyo tabaki yale yale kama walivyosema shekhe na askofu. Kwa hiyo lakini ninachoweza tu kusema ni kimoja, kwamba nimeona kuna waandishi wa habari hapa leo. Nadhani haya ambayo yamezungumzwa na askofu pamoja na shekhe, lakini na mantiki ya hii jumuiya na mipango ambayo imejipangia. Na kwa leo, kwa sababu tumezungumzia masuala ya amani na uzalendo, ndugu waandishi, mtusaidie kufikisha ujumbe huu kwa wananchi. Ingewezekana msitoe hata koma katika yaliyoelezwa na shekhe pamoja na askofu. Na hakika leo kama kuna mtu yoyote ambaye ana dhamira mbaya, aidha hajitambui au kwa sababu nyingine yoyote ile, amekuwa akifanya vitendo vinavyoashiria kuharibu ustawi wa amani wa nchi yetu kwa kukosa uzalendo, angesikia haya yaliyozungumzwa leo, na hakika angebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Na hasa inaposhangaza kuona mengine haya yanafanya na Watanzania wenzetu, kwa sababu sisi Watanzania hii ndio nchi yetu, hatuna pa kukimbilia, si ndio jamani? Askofu Sylvester amezungumza hapa wakati wa kizaazaa kile, ilibidi watu mpambane kwenda kuhami nchi yenu, kwa sababu hapa ndio kwetu, hakuna kwingine. Sasa ni wajibu wa kila raia wa nchi hii kuhakikisha kwamba anakuwa mzalendo na kudumisha amani ya nchi yetu. Lakini kauli hizi zinapokuwa zinatoka kwa viongozi wa dini, ni jambo ambalo linatia moyo sana. Na mimi Endelea vile vile kuomba Mwenyezi Mungu ajalie jumuiya hii idumu, ili elimu kama hii iende kufika huko mpaka katika ngazi za chini. Kwa sababu kama kuna watu ambao wanaheshimika, wanasikilizwa na wana ushawishi ni viongozi wa dini. Kwa sababu dini ni imani, si ndio jamani? Sasa anapotoka kiongozi wa dini anazungumza, ana nafasi kubwa sana ya kutengeneza, kama ambavyo alivyokuwa ana nafasi kubwa sana ya kubomoa vile vile akiamua kubomoa. Kwa hiyo na hii ya kubomoa si jambo geni katika baadhi ya nchi. Bahati nzuri kwetu halijafikia katika kiwango cha kuathiri, ingawa kuna kipindi ilianza kunyemelea nyemelea hivi kidogo. Kuna watu ambao walikuwa na maslahi yao ya kisiasa, wengine wakataka kupenyea kwenye dini. Lakini kuna baadhi ya nchi madhara yake ni makubwa sana. Masuala ya udini, masuala ya ukabila, wengine wanachanganya na siasa kwa sababu ya maslahi ya kisiasa, kutumia dini wakiamini kwamba dini ni kitu ambacho kinaweza kikawateka watu kwa haraka kimawazo na kihisia, kitu ambacho ni hatari sana sana, na kinapaswa kikemewe, kilaaniwe na kizuiliwe kwa nguvu zote. Na mimi nataka niwahakikishie viongozi wa dini, serikali ya awamu ya tano na sisi ambao tumepewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kusimamia usalama wa nchi hii, kamwe hatutakubali mtu yoyote kuchezea amani ya nchi yetu kwa kisingizio chochote kile. Tunakuombeeni sana mtusaidie nyinyi kwa kutumia majukwaa yenu, misikiti, makanisa na majumba mengine ya ibada, kila mmoja kwa dini yake ambayo anaiamini. Na sisi serikali tutatimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa nchi hii. Na katika hilo hatuna msalia mtume wala hatuna mzaha, wala sije mtu akachokoza akacheza chezea amani ya nchi hii. Hatuwezi kukubali. Tutailinda amani ya nchi hii kwa gharama yote. Kwa hiyo mchanganyiko huu una ujumbe mzito sana. Wanapochanganyika watu ambao wana lengo moja, maana lengo la viongozi wa dini au za dini ni kumwabudu Mungu. Sasa tunapoona mchanganyiko kama huu, alafu unakwenda na mawazo yanayofanana, unakwenda na ujumbe unaofanana, na ndio maana ile rai ambayo ilitolewa, nadhani sijui alitoa shekhe ama askofu ama pamoja na mshereheshaji, kwamba tujaribu kukaa kama serikali kuona jinsi gani tunaweza tukasaidia mawazo yao mazuri ili elimu hii iweze kuwafikia Watanzania. Na najua hilo limo katika risala yenu, na mimi risala hii naichukua kama ilivyo na tutaifanyia kazi kwa kadri ambavyo itakavyowezekana kama serikali. Lakini leo hapa, mbali ya mambo ambayo yamejitokeza toka tumefika hapa, na mimi barua ambayo imekuja wizarani kutoka Ikulu ambayo ilitoka kwenu ikaenda kwa Mheshimiwa Rais, niliona mimi kama nitakuwa nimeona vibaya mtaniambia. Lakini hata ningekuwa sijaona pale kwenye ile barua, siwezi nikaenda sehemu nakuta jopo la viongozi wa dini kama hivi, alafu jambo hili nataka kulizungumza nisiliseme. Na kwa kweli leo hapa sijui mje na ile nini ile wanaita kreni mniondoe, labda ndio nitakubali kuondoka kama hili halijafanyika. Jambo lenyewe ni kumuombea Mheshimiwa Rais wetu.
na kuiombea nchi yetu. Lakini hili la kumwombea Mheshimiwa Rais wetu, hili ni la kusisitiza, kwa sababu bahati nzuri leo nimejifunza vitu vingi. Unajua mimi ni Muislamu. Kuna aya katika Qurani inasema wa atiullah wa rasuli. Shehe, nimalizie kidogo. Hivyo hivyo. Tafsiri yake ni kwamba hebu tupe kidogo.
Hiyo yani, kwa ruhusa yako ni kwamba ukiamini kwamba Mwenyezi Mungu unamtambua, basi alafu uamini tena na yule mtume wake umtambue, lakini enda mbele kidogo na wale viongozi akiwemo rais na baraza lake ulitambue.
Kwa hiyo ipo katika dini yetu ya Kiislamu kwamba umtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini na wenye mamlaka, viongozi, si ndio? Kitu ambacho nimejifunza kumbe katika dini ya ndugu zetu wa Kristo kitu hicho hicho kipo. Leo hapa askofu ameelimisha, si ndio jamani? Kwa hiyo dini zetu hizi zote zimesisitiza ya umuhimu wa kutii mamlaka, au sio? Sasa si tu kutii. Maana askofu alizungumza akasema katika mfano wake kulikuwa kuna mfalme ambaye alikuwa hata hafuati misingi, lakini Biblia haikusema chagua anafanya vizuri na asifanye vizuri, si ndio? Je, seuzo mna kiongozi kama Rais Magufuli? Jamani, unajua Tanzania kama kuna nchi duniani zilizopata bahati ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani tumepata rais ambaye wananchi wa nchi nyingine wanalilia, nchi nyingi kuna rais wa aina kama ya Dr. John Pombe Magufuli. Kama ni kuna mtu mzalendo kwa tafsiri ambayo imetolewa leo hapa, basi mimi sijaona kama Rais Magufuli. Mambo aliyofanya kwa kipindi kifupi ni makubwa mno, wala sina haja ya kuwazungumza hapa, sote tunajua. Lakini anapofanya hivyo kwa dhamira njema na maslahi ya nchi hii na wananchi wa nchi hii na vizazi vyetu vinavyokuja. Na leo nyinyi mashahidi mnashuhudia mambo ambayo hatujawahi kuota katika hali ya kawaida kwamba tungeweza kuyafanya tena kwa uwezo wetu wenyewe. Miradi mikubwa kabisa ambayo miradi ya mikakati inaweza kusaidia kuiondosha nchi hii kupiga hatua mbele ya kimaendeleo, kufikia dhamira ya uchumi wa kati. Ilikuwa tumezoea ukienda Ulaya unashangaa kwenye treni za umeme. Leo sasa hivi SGR hiyo hapo. Kuna watu ambao walikuwa wamezoea kuleta miradi hapa ya ovyo ya umeme yenye kutumia fedha za kodi, fedha za wananchi wa maskini wa nchi hii kwa kulipa makapasiti charge, sijui ma energy charge, hata ukitumia au utumii inalipwa. Leo mradi ambao umepigwa danadana kwa sababu za zisizojulikana kwa muda mwingi wa umeme ambao unatoa umeme kwa bei ya chini kwa chanzo cha maji, juzi Mheshimiwa Rais tumeshuhudia kusainiwa kwa mkataba na ujenzi huo umeshaanza. Manake sasa kama wananchi walikuwa wananunua umeme kwa bei ya juu, mzigo kwa mwananchi wa gharama ya maisha unapungua, lakini hata na wawekezaji wetu kwenye viwanda Ambavyo vimeendelea kuota viwanda kila siku kama uyoga, kwa dhamira ya Tanzania yenye uchumi, ya uchumi wa viwanda uweze kuwekeza zaidi. Tumeshuhudia jinsi ambavyo nchi yetu ilivyokuwa inatafunwa na wenye meno na makucha, wezi wa mali ya umma, mafisadi, wala rushwa, wakwepaji kodi, juu watumishi hewa, kila kitu hewa. Leo tunafanya haya kwa fedha yetu ambayo ilikuwa inapotea kwa watu wachache, huku Watanzania walio wengi maskini wakihangaika leo, madawa mahospitali, mazingira mabovu ya shule. Leo hii tayari wanafunzi wanasoma bure, vituo vya afya sijui zaidi ya ngapi vimeshajengwa mpaka vijijini. Kazi ya miaka mitatu ya Dr. John Pombe Magufuli. Sasa katika hali kama hii lazima tutarajie maadui wa ndani na nje dhidi ya rais wetu na nchi yetu. Kuna mabeberu hao na mabwanyenye na makabaila na vitembekeri wao vilivyopo hapa nchini vingine, na makuadi wao wengine wako hapa ndani, ambao hapendi kwa sababu tu kwamba wayedha walikuwa wanafanikiwa, au shehe kama alivyosema wana husda tu, si ndio jamani? Lazima Watanzania tuungane, tuungane kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono rais wetu. Anayafanya ni kwa faida ya Watanzania wote, bila kujali dini yake, bila kujali kabila lake. Na Sheikh amezungumza hapa, tunachokitaka sisi ni amani na ugari wako, na haya ndio yanajenga mazingira mazuri. Haya ndio yanajenga mazingira mazuri ili sasa kila Mtanzania aweze kupata fursa, ikiwemo nyinyi viongozi wa dini muweze kufanya kazi zenu za kiroho, hali ya kuwa mkiwa mna amani, lakini wakati huo na mambo yenu yakiwa hayana mashaka yote, si ndio jamani? Kwa sababu nyinyi sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo swala la kumwombea dua Mheshimiwa Rais leo hamnitoi hapa kama hamjafanya hili. Hata kama tutakaa mpaka usiku. Lakini hili naomba sana lisisitize. Hata na mwenyewe amekuwa akisema mara zote, jamani niombeeni. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili jambo hili kwa kweli mimi linanigusa sana. Kwa sababu mnapofika pahala watu mnahangaika kwa sababu ya nchi yenu, afu wanataka kutokea watu tu hivi wakutoeni kwenye reli, watu wengine wanakuja na kisingizio cha demokrasia. Demokrasia ya Tanzania tunajua Watanzania, kama ambavyo watu wafundishi wazungu aina demokrasia yao, na sisi tufundishe demokrasia yetu. Kitu gani kizuri kwa Tanzania tunakijua sisi Watanzania na viongozi ambao tumepewa dhamana na Watanzania hawa hawa. Demokrasia yetu si ushoga. Hivi leo atoke mtu yote agombee hapa alafu akasema jamani mimi naunga mkono ushoga, atapata kura kweli? Atapata kura? Sasa iweje atokeze mtu huko aje hapa tuambie sisi mambo anayotaka yeye ambayo ni mambo kinyume na maadili, kinyume na dini zetu zote, kinyume na mila zetu, haikubaliki. Na ndio maana nikasema jamani kuna umuhimu wa kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu anataka tusimame wenyewe. Tumechoka kudhalilishwa. Tanzania hii tuna uwezo wa kusimama wenyewe kwa miguu yetu wenyewe, kwa rasilimali tulizokuwa nazo. Kama kila mmoja atatimiza wajibu wake na atakuwa mzalendo wa kweli. Kama tutapambana na watu ambao wenye tamaa wanapo madaraka wakatumia vibaya kwa maslahi yao binafsi, matumbo yao na familia zao. Na hii ndio kazi ambayo anafanya rais wetu. Naamini tukimunga mkono miaka si mingi, hatakuja mtu kutuambia leo sijui kwanza mkubali ushoga, sijui kwanza demokrasia mpaka utukane watu wazima na viongozi, na mwisho ambao viongozi watii. Hivi leo mtu kuja kutukana viongozi wa serikali, viongozi wa dini, ndio demokrasia hiyo? Hiyo sio maadili yetu.
Maadili ya taifa hili ni kuheshimu wakubwa, kuheshimu viongozi, na ndio misingi hata ya dini zetu. Kwa kama ni uhuru wa kutukana, hiyo sio demokrasia ya Tanzania, na wala haiwezi kukubalika. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunapongeza sana viongozi wa dini na muendelee na mimi nakubaliana kabisa kabisa kwamba haya mambo ya utandawazi haya, sijui mambo ya nini, yanahitaji sana sana elimu, hasa kwa vijana wetu. Kwa hiyo hili jambo ambalo mmelifanya ni jambo jema na tunaunga mkono. Najua mna malengo mengi, lakini tunaweza kushauri machache. Katika mahubiri yenu, usisahau kuhubiri upendo. Maana hakuna maridhiano ambayo yanaweza kufanikiwa kama hajajengewa kwenye misingi ya upendo. Hivyo ni muhimu kila mnapopita upendo uwe ndio kauli mbiu yenu ya kuleta maridhiano. Lakini mashirikiano na mshikamano, kama ambavyo nimesema awali kwamba inapotokea misuguano katika jamii, maridhiano ndio jambo pekee ambalo linaweza likasaidia. Na hivyo nanyi katika elimu zenu ambazo mtakuwa mnatoa kwa Tanzania, wasisitizeni mashirikiano baina ya mtu na mtu, baina ya makundi mbalimbali, dini na dini. Na hili likifanyika vizuri, misuguano itakuwa ni historia katika nchi yetu. Lakini heshima kwa serikali na utii wa sheria. Sheria zetu zinatoa mwongozo mzuri wa makundi ya watu kuishi kwa maelewano. Aidha, serikali pia imekuwa ikifanya kazi kwa ajili ya kuondosha misuguano. Hivi basi, kila mwanajamii na kundi ndani ya jamii likiwa na heshima kwa serikali na kutii sheria bila kulazimishwa, swala la misuguano halitakuwepo katika nchi yetu. Ulinzi wa amani ya nchi, maridhiano huwa ni matokeo kutokea kwa amani aidha kwa mtu au kundi fulani katika jamii. Kwa sambazeni elimu ya amani na umuhimu wake, ili kwa pamoja tusaidie serikali ishughulikie maendeleo badala ya kushughulikia kutatua migogoro isiyokuwa na tija. Lakini pia elimisheni umuhimu wa haki, hususan kwa wanyonge. Siku zote mwanzo wa chuki baina ya makundi au watu ni kukosa haki. Kila mtu akipata haki yake kwa usawa huku akitimiza wajibu, misuguano kwa kiasi kubwa itapungua na hatimaye kumalizika kabisa. Kwa ndugu zangu, mwisho kabisa, ingawa siko muhimu, naomba tena kuipongeza jumuiya hii ambayo imeundwa na viongozi wa dini mbalimbali. Kwa kweli jambo hili ni muhimu sana kwa nchi kama yetu iliyokuwa na raia wa dini tofauti. Wananchi wote naomba kuwakumbusha kuwa amani ya nchi ikipotea hakuna kitakachofanyika. Na sitokee mtu kuwadanganya eti kuwa amani ikitoweka kutakuwa na maendeleo au nchi itapiga hatua kwa aina yote ile. Kwa nchi yetu kwa muda mrefu kumekuwa na ombwe la kukosekana kwa taasisi inayosimamia au kuratibu maridhiano. Naomba sasa nizungumze kwamba changamoto na ushauri wenu ambao mmeleta kupitia kwa viongozi wenu pamoja na risala ambayo mmenikabidhi tafanya kazi. Naomba sasa kutangaza rasmi kuwa kongamano la Jumuiya ya Maridhiano Tanzania limezinduliwa. Asante sana kwa kunisikiliza.
Makofi hayatoshi, naomba makofi ya nguvu mengine. Wakati wamesimama, hebu tusimame tumpigie Mheshimiwa mgeni rasmi makofi. Piga makofi ya nguvu kwa Mheshimiwa mgeni rasmi. Asante sana. Unaweza ukaketi tafadhali. Mheshimiwa Naibu Waziri Masauni, unajua mimi ni kijana nimesimama hapa.
Na mtazamaji wa Shalom TV, huyo ni mgeni rasmi, naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamad Masauni ametamka rasmi kwamba kongamano hili la maridhiano ya amani limezinduliwa.
Waheshimiwa viongozi wa dini na waheshimiwa mabalozi, mimi ni kijana na vijana hawa wanatusikiliza moja kwa moja kupitia Wapo Radio TV ambayo inawasikiliza wengi sana nchini Tanzania hapa, na wanatusikia, wanatutazama kupitia Shalom Online TV.
Hotuba ya Mheshimiwa Waziri imegusia mambo mengi, mtazamaji, kama ulivyokusikia.
Sasa wana lugha zao ambazo wanazielewa moja kwa moja.
Amezungumzia swala la demokrasia, amezungumzia swala la amani, amezungumzia swala la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, na mwisho amehitimisha kwa kusema kwamba ni muhimu tukamwombea Mheshimiwa Rais.
Kwa hili lilozungumzwa Mheshimiwa Naibu Waziri, wenyewe vijana wanasema maneno kuntu. Wanaelewa kwamba umelenga penyewe Mheshimiwa Naibu Waziri, watu wache Tanzania ni ya kwetu sisi, amani kwanza, tuna uhuru wetu, tutafanya mambo yetu wenyewe, sio jamani?
Ametaja mambo kadha wa kadha ya kwamba serikali ya awamu ya tano imefanya mambo makubwa katika kipindi kifupi. Amesisitiza umuhimu wa amani. Ametoa wito kwa vyombo vya habari tusaidie kufikisha wito wa amani na uzalendo kwa jamii, lakini pia ameelezea kufurahishwa kwake na hotuba zilizotolewa na viongozi wa dini.
Kwa hivyo watu wache mioga 1,000, sese. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mungu akubariki sana. Nimkaribishe katibu wetu mkuu kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba bila kumwombea rais hapa haondoki, atagoma.
Hiyo ilikuwa ni hotuba ya naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamad Masauni, ambaye leo amemwakilisha rasmi Mheshimiwa Rais.
Kwa maana Mheshimiwa Naibu Waziri atagoma, haijawahi kutokea katika historia.
Na kitakachofuata sasa hivi ni ile dua na maombi kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Sasa ili asigome, nataka nimwakikishie, ndio maana jumuiya yetu ya maridhiano ikawepo.
Na wakati mgeni rasmi alikuwa anahitimisha, anasema risala ameipokea na ataifanyia kazi.
Hata nikwambie katibu mwenyewe kiongozi lakini tuko pamoja, kwa sababu uzalendo yake ni kupeleka kwa vijana wa taifa hili.
Mtazamaji, ni kuache uendelee moja kwa moja kuona kinachojiri ukumbini.
Nitakuja bega kwa bega pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nitasimama kumwombea rais wangu Magufuli kwamba atagombea pendo kama lote vile.
Katibu mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania amekwisha kusimama na anakwenda sasa kutupeleka moja kwa moja kwenye tendo lile la maombi na dua, na yatafanywa na viongozi wetu wa dini wa pande zote mbili.
Karibu Mheshimiwa Katibu.
Ni kwamba jambo hili ulilolifanya leo hakutulifanya kusudi rais atuone sisi ni viongozi wa dini. Limo kwenye katiba kwamba katika katiba yetu kila mwaka tuna kongamano la kuombea nchi mwisho wa mwaka. Lakini nchi kama alivyosema mwalimu wetu wa uzalendo akanukuu vitabu vya Mungu, ni kwamba katika dua, katika sala, katika maombi kwanza wenye mamlaka. Na tunapoombea wenye mamlaka pamoja na wewe, sio kwamba unufaike. Tunakuombea wewe kwa faida yetu sisi wenyewe. Tunapokuombea mgeni rasmi au kama rais, ni kuna kuombea kusudi hekima ya Mungu ikae kwa wingi, utuongoze vema, tukae salama. Kwa hiyo ili wala usiseme unaomba, ni kanuni ya kila muumini na kila kiongozi wa dini. Lakini si lazima tutangulize ya kwetu, kwa sababu hapa tumekuja na miili yetu. Mungu anaona miili kwanza kabla ya roho, alafu baadaye tunabadilika kiroho, ndipo Mwenyezi Mungu asema mko sawa sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninashukuru kwa sababu hata viongozi wa dini wako hapa. Kwa kauli uliotumia nimeshukuru. Rais kaniteua mimi ni askofu. Kwa hiyo muelewe kabisa viongozi wangu, mimi ni askofu wa Maridhiano Tanzania. Pigeni makofi nao waongoza wote mikoa yote. Sifungui kanisa, ila nalo tayari Maridhiano Tanzania. Kwa hiyo ni kushukuru, lakini kingine ambacho tunakifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nasema wazi, viongozi wa dini wa Tanzania na waheshimiwa mabalozi mlioko hapa mtusikilize. Kwanza, dini ambazo mnaziona hapa ni dini ambazo zimesajiliwa na Jamhuri ya Muungano, kwa lugha nyingine zinafahamika. Lakini pia tuna viongozi wa kimila. Ndugu zangu wafugaji wale, hebu asimame. Hebu asimame. Laigwana ni kwa wapi Laigwana? Njoo hapa. Owe ni Laigwana ni. Mata shida tukulu. Mimi najua lugha zote, hata mimi kama shehe. Huwezi kuwa katibu mkuu najua lugha moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu namuona atafanya maombi kwa ajili ya rais. Kwa hiyo tuseme tu dini ya Ukristo na dini ya Uislamu, hata mila sisi tunachukua zote. Hebu salimia Papa Lai.
Tanzania ni yetu. Etadua entoki natejo ajoito tadua ele enewueji taata nikitii naa entoki sidai.
Sema jambo hili linaloendelea hapa ni jambo jema,
Kake iyiolo tenikipuo metijing'a iltung'anak aajo sidai,
na watu wanapoitikia
peejing'aki yiok toompisai alu enetorronu.
tunatakiwa tusitangulize kama biashara fulani, maana tutaiharibu.
Ne tenejing'aki yiok nikiar omimina.
Kwa hiyo tukiingia kibiashara tutaiharibu na kuipoteza,
Nelo metaa pookin tadua oltung'ani yoyote netaa yiolo ajo tadua ele dini lai ara nanu Silamui nejo likae ara nanu Orkirisitoi. Kindip aiminie.
na ikaanza kuleta mgawanyiko, kila mmoja akisema mimi ni Muislamu na mwingine Mkristo.
Ziano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema Laigwanani, naona hali unayoiona hapa utakubali sisi ni watu wa sadaka. Maana unaona tuna hali ya uzalendo. Hatuhitaji tupate fedha za misaada kuiharibu nchi yetu. Tutafanya uzalendo kwa manufaa ya nchi yetu. Hata kama mheshimiwa tukupa maji, ona kwamba ndio uzalendo, hatuna kitu lakini tunaipenda nchi yetu. Kuliko tukakupa nyama za kuchoma za pesa tulizopewa za kuiharibu nchi yetu. Bora uondoke hujala lakini ni amani. Ndiyo maana akasema tusifanye hii kazi kwa mambo ya fedha, na tukiruhusu mlango huo tutaiharibu nchi yetu. Watu watajua yule ndo katibu mkuu, bwana njoo kamata hela ingiza na sera zetu. Nakwambia mheshimiwa, sisi tumekuja kwa nauli zetu, tutaondoka kwa nauli zetu. Lakini kwa nini nimesema haya mheshimiwa? Nilikuwa naongea na mabalozi wetu. Sisi tumepewa usajili wa ndoa, sisi wachungaji na mashehe tumepewa registrar ya kurejista ndoa, certificate of registration za marriage. Tunasema hivi, sio serikali ya Tanzania. Sisi hatutakaa milele tufundishe ndoa za jinsia moja. Haitatokea. Haitatokea. Alafu wasitishetishe eti misaada. Tanzania hatuna njaa. Hatuna njaa. Kama ni mavazi tutachukua pundamilia, tutavaa ngozi. Tuna mahindi tunalima bila mbolea. Tuna kila kitu Tanzania. Haiwezekani Tanzania tukabuluzwa na watu ambao wanatafuta mali. Sisi tumeenea. Yaani hiyo haitatokea. Haitatokea msikiti au kanisa kufunga ndoa, haitatokea ndani ya maridhiano, haitatokea. Wala rais asiumize kichwa mheshimiwa. Hiyo kazi inatufaa sisi. Ulaya hatuendi na wala wasije. Lakini ndoa za jinsia moja hatutafunga. Tena waandishi pelekeni sawa sawa. Si mnaandika zile za nini, wekeni kwenye ile title kubwa. Haitofungwa Tanzania ndoa ya jinsia moja. Tumezipokea dini sawa, zinatupelekwa kwa Mungu, lakini hatupokei utamaduni. Utamaduni tuna wa kwetu. Amesema Mheshimiwa Waziri, tunaheshimiana, wakubwa hawa wanaheshimika, ndio utamaduni wetu, hatudharauliwani. Leo mfano Tanzania, jeshi la polisi kama raia tu, kama raia kuna wasiwasi. Kuna nchi zingine ukimwona polisi unavunjika mguu. Tanzania polisi mnakaa navua kofia mnaendelea kucheza hata draft. Haina tatizo. Tanzania is a peace country. No one can try to try us. Never. Yaani mheshimiwa, wala usituambie. Yaani hiyo sisi huko tushahama miaka mingi. Sisi tuna maintain peace tu. Unaona watu wametoka Bukoba, wametoka wapi na wapi, ku maintain peace mheshimiwa. Wewe unafikiri watu wamekuja hapa kutafuta umaarufu? Tumekuja hapa kuifanya nchi yetu iwe nchi ya amani. Na hata kama ni mwanasiasa, ukipitia huku umeula wachuya, utaondoka na maji. Sisi hapa kazi yetu ni amani, amani, amani. Kama siasa chuaneni, anayeshinda tunamkubali huko huko, sio kwenye dini. Hatuna matatizo si mheshimiwa. Mimi nasema ndio nilikwambia boda watanisikiliza sasa. Mwanzo asingenisikiliza. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme hichi ulichokifanya leo, kamwambie mheshimiwa rais ni kila mwaka, kila mwaka. Na kwa sababu kwanza wewe ndio umetusajili, nitakuwa nakuletea bajeti. Tena mpigeni makofi, aliyetusajili ndio kaja mwenyewe. Kwa hiyo hapa hata rais hatuna haja naye, wewe tu sasa hivi. Sisi bajeti tunakuletea wewe.
Na kwa sababu umeona, sidhani kama utanifukuza mheshimiwa. Tena siku hizi katibu wa Maridhiano anasema aje upesi. Inapendeza ipendezi jamani? Zawadi hii tunaifungua tunakupa. Utakapompelekea masharti yake wamesema uwaite. Kwa nafasi yako wewe, si una leo, uwaite. Watakuja kwa nauli zao, wala usiwalipe nauli. Inapendeza ipendezi? Naomba lete zawadi hapa nifungue nimkabidhi mgeni rasmi alafu tuanze maombi.
Fungua tuone yaliyomo ndani.
Jamani,
Fungua.
hii ndio zawadi tunampa Mheshimiwa Rais wetu. Mnaona iko vizuri? Sheramia, umeona? Kwamba mheshimiwa uipokee tunzo hii, uiangalie mwenyewe uisome, alafu useme neno kwa watu hawa, imetoka kwa Maridhiano Tanzania.
Mmeiona? Mmeiona zawadi? Zawadi wewe. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kushukuruni sana kwa hii zawadi. Ni kitu kikubwa kwa kweli, kwa sababu mmetambua mchango wa Mheshimiwa Rais
Makofi jamani.
na mmethamini. Kwa hiyo mimi ni mjumbe na mjumbe hauawi, au sio? Kwa mimi nitaifikisha kama ambavyo mmeniagiza.
Amen.
Asanteni sana.
Asante.
Mtazamaji wa Shalom TV, na mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Umemsikia naibu waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Hamad Masauni, umemsikia Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa na viongozi kadha wa kadha hapa. Kongamano hili limefikia ukingoni, na kwa niaba ya Shalom TV na WAPO Radio FM, mimi ni Edna Malisa. Bye bye.